Tukizungumzia Wakongo basi huwezi kumwacha Vincent Kigosi au Ray Kigosi. Baada ya Kanumba kufariki watu walijua labda Ray ndo atakuwa mrisi wa ile wa Kanumba, lakini mpaka sasa hivi hatujui mrisi ni nani. Okay, tuachane na hayo. Amekuwa akinguruma katika filamu nyingi, lakini pia tamthilia, akiwa pia ni mwandaji wa tamthilia yake mwenyewe ya Tandi ambayo imeisha, na nafikiri soon atakuja na kitu kingine. Lakini ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema anashangazwa na kitendo cha wadada wa mjini au wale waliokuwa wanajiona maslay queen, wadada fulani hivi, kuona sasa hivi wanazaa, yani wanazaa ovyo ovyo au wanazaa fasta fasta au wanajiachia na kupata ujauzito. Lakini ameandika pia na kusema zamani ilikuwa ukimfuata mdada na kumwambia kwamba unataka uzae naye, anakujibu kwamba ujana wako umekula na nani, alafu unataka uzae na mimi, uzee wako peleka huko. Kwa maana hiyo zamani ilikuwa ni ngumu sana kuwakuta wadada wanazaa ovyo ovyo, lakini kwa sasa hivi ameshangazwa na kuona kitendo cha wadada wengi wanazaa. Lakini ameongea hayo baada ya kuona Tunda naye pia ameshajifungua na amepata mtoto wa kike, lakini alikadhalika Lulu amba Lulu naye ana mtoto, lakini pia Jacqueline Wolper. Vile vile ukifanya research pia ni mastaa wengi ambao wameweza kujiachia na kupata watoto wakiwa wamefunguliwa dimba na Irene Uwoya ambaye ndio nafikiri alikuwa ni star wa kwanza kuamua kupata mtoto. Kwa hiyo baada ya hapo mastaa wengi wengi wakawa nao wanajiachia na kupata watoto. Kwa hiyo kitu hicho kimemshangaza sana Ray na kusema ni nini kilichowafanya sasa hivi wameamua kuzaa, na zamani walikuwa wanaona kama wao ndo wakizaa wanazeeka. Kwa hiyo bado yuko pale pale kwenye kauli yake, anasema kwamba kuzaa sio kuzeeka, bali walikuwa wanafikira tofauti kwamba ukizaa unazeeka. Lakini je, sasa hivi hawa wanaozaa ni kwamba ndo wanazeeka au hawatozeeka? Amebaki anashangaa na